Inawezekana hajahubiri vizuri vile ambavyo mnataka waelewe, sawa eh? Ni mambo matatu aliona haya, msipoyaangalia mnaweza mkakosa huu ujumbe. Sijui mnanisikia? La kwanza anasema habari ya tamaa ya mwili. Ya pili anasema tamaa ya macho, na la tatu kiburi cha uzima. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Bwana atusaidie wapendwa.
Amina.
Ili kila mmoja wetu si tu kama niombe. Unajua ukiomba ni kama ni kukupaka mafuta tu wakati hujaoga. Sijui mnanisikia? Inatakiwa kila mmoja ajutie moyoni mwake. Haleluya.
Amina.
Kujutia moyoni ni kwamba kila sisi sote tunajutia kwamba iko kiburi ya uzima, iko tamaa ya macho. Sasa hata kama ukisema ufanye uzinzi, mbona iko tamaa ya macho? Si unaona tatizo hilo sasa? Na ukisema kwamba sifanyi uzinzi, sina tamaa ya macho, kiburi ya uzima. Na hii kiburi ya uzima, wacha siku kuna siku tuifundishe vizuri. Bwana Yesu atusaidie.
Amina.
Mimi ninachosema kila mmoja wetu, kwa sababu tunakuja kwenye ibada ya ushirika, tunahitaji kunyenyekea mbele za Bwana. Hakuna neno ambalo ni gumu, acha niingie katika roho, litakalolitesa kanisa la Fellowship kama kiburi ya uzima. Hapa ndipo tuna tatizo hapa. Hata wajumbe wakitumwa, mtu anasema atatufundisha nini huyu? Kiburi ya uzima hiyo. Kiburi ya uzima. Huyu ni mjumbe, ni malaika kabisa, namuona leo Dorcas anatumwa na Mungu. Sanja alifundisha yote, nani mwingine atatufundisha? Hiyo ni kiburi ya uzima hiyo. Kujifunza, tutajifunza mpaka Yesu anarudi.
Mm.
Na bado hatujajua, bado hatujajua. Sanja alisema mwenyewe kwamba yatakuja mengine hata mimi siyajui na mengine nitayapinga. Alisema Sanja mwenyewe. Kiburi ya uzima. Acha Yesu anataka kuja kweli. Tamaa ya mwili inakuwa ni kama kuwakosesha wengine kanisa hatujai. Si lazima tunyenyekee chini ya Bwana. Si lazima tunyenyekee. Na haya mengine anasema hata kama tuombe inaweza ikatusaidia tu kuomba. Amen.
Mm.
Yako mambo hayatoki bila kufunga na kuomba.
Mm.
Kitu tamaa ya mwili sio mchezo. Aiombewi hivi katoka. Sacrifice ni wewe mwenyewe. 3 kavu, 4 kavu, 7 kavu. Utaona ile kitu inaondoka na unawekwa huru. Bwana Yesu atubariki.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Huyu ni mjumbe kweli. Nilikuwa namsikiliza anasema hivi, anasema ndio Bwana Yesu unarudi. Na wangapi wengine watakaoachwa? Anasema kanuni ni hii: tamaa ya mwili, tamaa ya macho, kiburi cha uzima. Kanisa linaanguka kwenye kiburi cha uzima. Kwenye karama hawapendi mafundisho. Hawapendi makusanyiko, hawapendi kuomba. Ile yote ni nini?
Kiburi cha uzima.
Inayotutesa. Tuanguke magotini wote.
Alfa na Omega, umetukuka, wewe ni Bwana,
Anza kujutia pole pole ndani ya moyo wako. Wakati hao wanaendelea kuimba, mwambie Mungu tusamehe. Tuhurumie Bwana. Tuhurumie Bwana.
wewe ni mfalme, mfalme wa wafalme,
Asante Mungu kwa ajili ya Dorcas.
Bwana wa mabwana, hakuna kama wewe, umetukuka.
Utuhurumie tu, kwa sababu ya wingi wa mafunuo wakati mwingine tunakuasi.
Haleluya, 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 amen.
Kila mmoja aombe kwanza. Baba,
Baba, katika jina la Yesu
leo umetujia katika sura ya tofauti.
uwezo wako ni mkuu.
Unapoiangalia maisha yetu, Kanisa liko hivi. Kanisa gani halina matendo makuu? Halina miujiza tena? Midomo yetu tu ndio inajaa sifa. Mungu turehemu leo. Tunampokea mtumishi wako Dorcas leo kama malaika Bwana, akituonya kutoka ndani kwa yale yote tuliyoyafanya. Utusamehe, utusamehe Mungu, tusamehe. Mbingu zako leo zitutazame, mbingu zitutazame leo. Tumefika mahala hatukubali kushauriwa, hatukubali kuonywa. Tunapoonywa ndio tunakimbia kabisa, hatutaki kuona tena yule mtumishi. Mungu turehemu, Baba uturehemu, Baba uturehemu, turehemu Bwana siku ya leo, kama neno lako lilolituma kwetu lianze kutengeneza mioyo yetu, lianze kutengeneza mioyo yetu. Hofu ya Mungu imeenda mbali, Mungu haiko tena ndani ya mioyo yetu. Hofu ya Mungu iko mbali, ndio maana kila kitu tunatamani kusema, kutenda, kufanya na kudharau. Hofu haipo Bwana, hofu haipo ndani yetu Bwana. Kila kitu tunaenda kwa mazoea tu, kila kitu tunaenda kwa mazoea tu. Baba uturehemu, Baba uturehemu, Baba utuhurumie, Baba utuhurumie. Si tuliokuja mahali hapa na wengine wote walio mbali na sisi ambao hawakuhudhuria leo, hizi rehema zifike mbele ya kiti cha rehema, ya kwamba Bwana utuhurumie tamaa ya mwili, tamaa ya macho na kiburi cha uzima. Umeipatia nafasi ya kujua kwamba tunawezaje kutoka katika namna ile. Hapana Bwana, bila wewe sisi hatutaweza kutoka. Uturehemu leo Bwana, chini ya damu ya Yesu Kristo, chini ya damu ya Yesu Kristo, chini ya damu ya Yesu Kristo, kila hatia, wale tuliowakosesha wakaondoka na wakasema watarudi tena, rehema zako zisimame Bwana, ili ghadhabu yako isiwe pamoja na sisi. Mungu uturehemu. Tumepiga magoti ishara ya unyenyekevu mbele zako, kuanzia madhabahuni kwako Bwana mpaka kwa wale ambao wanaoliamini jina lako Bwana. Urehemu Mungu, rehemu watoto wetu, rehemu mabinti, rehemu vijana Bwana. Msamaha wako uwe ni wa kweli Mungu katika maisha yetu, msamaha wako uwe ni wa kweli Bwana. Tunapoyatengeneza haya Bwana, tunatamani malaika wako ayakusanye yote, aende akayatupe katika ziwa liwakalo moto. Mabaya yote ambayo tumeyafanya Mungu, tutasema nini Mungu? Tutasema nini mbele zako? Na wewe unasema waliopewa zaidi vitatako vingi kwao. Kama walifundishwa mengi, vitatako vingi kwao. Itakuwa ni aibu ya kwamba walikaa na mtumishi wako alafu waikose mbingu. Aibu gani? Turehemu Bwana, tusamehe Mungu wetu, tusamehe Bwana. Tarehe ya leo iandikwe mbele zako Bwana, ya kwamba tunanyenyekea kuomba toba na msamaha wa haya ambayo umemtuma mjumbe wako kwa ajili yetu sisi. Si kwa ajili yake, ni kwa ajili yetu sisi. Yeye amefanyika kuwa spika tu ya kuyasema yale uliyoweka moyoni mwake Bwana. Utuhurumie Mungu, utuhurumie Mungu, na tubadilike, tubadilike Bwana. Tunaweza tukatubu vizuri, lakini hatubadiliki. Nguvu ya kubadilisha iko wapi Mungu? Ya Badilisha nguvu ya kutubadilisha na kuyaacha yale ambayo tunayoyatenda na kuyafanya siku zote. Rehema zako zionekane, huruma zako zionekane Bwana.
Tarakasha sasa.
Maisha yetu yawe ni maisha ya utauwa, yawe ni maisha ya ukamilifu, yawe ni maisha ya kukuhofu wewe Mungu siku zote za maisha yetu. Tuache mazoea yale ambayo Bwana tunayoyazoea kila wakati. E Mungu, turehemu na rehema zako zionekane. Chini ya damu ya Yesu Kristo tunasema mengi Bwana, ili tukijua kwamba malaika wako aliyekuwa siku ya leo ayaandike yote haya Bwana na kuyafuta yale mabaya yote Bwana. Bwana tuhurumie, Bwana utuhurumie, Bwana utuhurumie. Umeonyesha mara nyingi, umeonyesha mara nyingi ya kwamba upanga wako uko karibu kuja, mara nyingi, wala sio mara moja. Wakati mwingine tukiamka tunaogopa kuona ule upanga ulivyokuwa mkali. Bwana tuhurumie, Bwana. Bwana tuhurumie. Badilisha uovu huu, usimame kuwa ahadi zako katika siku za mwisho, kwamba ulisema Tanzania, Kenya na Kongo wajiandae. Na sasa Bwana, ukisha kurehemu na kuhurumia Bwana na kufuta wingi wa makosa yetu, simama kama Mungu katika maisha yetu, ukimbadilisha kila mmoja wetu kwa nafsi yake, kwa matamanio ya moyo wake, ya kwamba anayetamani kubadilika, kwa sababu ni hiari Bwana, kila mmoja atakayetamani kubadilika abadilike Bwana, ili wokovu wako tuuone Bwana. Asante Mungu, kwa sababu haya tunayoyaomba yapate kibali mbele zako, yapate kibali mbele ya enzi yako Mungu. Na kuanzia leo twende katika hatua nyingine ya ziada Bwana, ya kila mmoja atamani kuwa karibu na Mungu kuliko kuwa karibu na dunia, kuliko kuwa karibu na dunia. Mungu na Baba ya Bwana wetu Yesu Kristo wa Nazareti, rehema zako zionekane na huruma zako zionekane Bwana. Samehe, samehe yote Bwana, tubadilishe kabisa Bwana. Tamani kuiona nguvu yako ya mabadiliko Bwana. Angalia kumpenda Mungu kulivyotoweka Bwana. Kumpenda Mungu kumetoweka ndani ya mioyo yetu. E Mungu, tusaidie, tuwezeshe. Tutakapoinuka mahali hapa, yale mabaya tunayaacha chini na sisi tunainuka pamoja na wewe, ili tukuone katika sura nyingine Bwana. Asante kwa sababu Bwana wewe utabakia kuwa Mungu na sisi tutabakia kuwa watu wako uliyetufinyanga ukatuuisha tukapata mabadiliko. Na kwa sababu haya yote unayoyasema, shida yake ni kwamba yanaharibu hekalu la Roho Mtakatifu. Bwana tusaidie, Bwana tuwezeshe katika kila jambo linaloendelea Bwana. Na siku ya leo iwe ni siku yenye kibali. Weka njaa, weka kiu ya watu kukaribia wewe sasa Bwana. Watu walikuwa wanaona kuwa na Mungu ni ubatili tu na kujivunia karama, kwamba karama ndiye Mungu. Bwana, kumbe karama ni kitu kingine na Mungu ni kitu kingine. Tusaidie Mungu, tusaidie Bwana, ili katika maneno haya ya leo, haya ni madai kwetu kwamba Bwana utubadilishe, ni madai ya kwamba Bwana utubadilishe. Hakika unabakia kuwa Mungu katika maisha yetu. Chini ya damu, chini ya damu, yote yasamehewe, hata mengine ambayo hatukutaja yasamehewe, ili hata kama tutakapoingia kwenye ushirika, amani yako iwe pamoja na sisi, katika jina la Yesu, amen.
Amen.